Jitume kufanya kazi kwa ajili ya mafanikio ya dunia yako kama utaishi milele. Yani usiwe mzembe ukakata ukawa unakata tamaa, mi kufanya mambo kama haya ya dunia ya nini? Muhimu. Kama biashara, watu walifanya biashara kubwa wakawa matajiri tu. Hao kina Daudi na Suleimani walikuwa mabilionea, matajiri sana. Nyumba tu ya Mtume Suleiman ilimchanganya Balkisi, akaona kama maji, kumbe tiles tu zimewekwa chini. Sasa walijenga majengo mazuri, tiles tu chini. Mama yule Balkisi, malkia wa Sheba, kaona maji, anakunja nguo, kaambia wacha ushamba huo, innaha sarhu mumarradu min qawariri, hii floor imetengenezwa kwa tiles tu, usivue nguo, pita. Sasa maisha mazuri, una nafasi ya kujenga, jenga. Una nafasi ya kufanya kazi au biashara, fanya, lakini ujue mapato, umiliki na matumizi kwenye dini umepewa maelekezo. Fata yale maelekezo ya dini, utakuwa kwenye maisha yako yote unayoyafanya ni ibada, utapata faida ya duniani na unapata faida ya akhera pia. Imefahamika hiyo?